Sasa naomba tuombe, tuingie kwenye hilo swali. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, tunaomba sasa tunapoenda kujifunza na kusoma neno lako, tunaomba ukatufundishe sote, mimi na msikilizaji anayenisikia akiwa majumbani, hotelini au magengeni, na walio hapa kwenye mkutano, wote kwa pamoja tunaomba ukawe pamoja nasi, ukiondoa giza la kiroho na ukaweka nuru yako, na jina lako litatukuzwa. Ni katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Kwa ndugu zangu, katika kitabu cha Luka 4 aya yake ya 16, hiyo aya ndiyo imetumika kudhihirisha kwamba Nabii Isa aliingia katika sinagogi, na sinagogi Biblia inatafsiri ni msikiti wa Kiyahudi. Lakini twende taratibu kabisa. Na ikiwa sasa Yesu aliingia katika sinagogi na sinagogi ni msikiti, maana yake kwamba Yesu naye alikuwa Muislamu. Weka hiyo pointi, halafu nikuongezee hoja nyingine, nichukulie Matendo ya Mitume 13 aya yake ya 13 twende mpaka 16, nikuonyeshe Muislamu mwingine aliyeingia katika sinagogi ambao ni msikiti. Nisomee hapo.
13:13 neno la Mungu linasema,
Asoma hapo.
kisha Paulo na wenziwe
Kisha Paulo na wenzake. Hapo kuna mtu mmoja anaitwa Mtume Paulo. Naye Paulo na wenziwe
wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo
wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo
wakafika Perge
wakafika Perge
katika Pamfilia.
katika Pamfilia.
Yohana akamwacha akarejea Yerusalemu.
Yohana akawacha huko, yeye akarudi Yerusalemu. Paulo na wenzake wakaendelea na safari.
Lakini wao
Lakini wao kina Paulo
wakatoka Perge wakapita kati ya nchi
wakatoka Perge wakapita kati ya nchi
wakafika Antiokia,
wakafika Antiokia,
mji wa Pisidia.
mji wa Pisidia.
Wakaingia katika sinagogi
Hiyo hiyo ni msikiti. Paulo naye anaingia hapo katika sinagogi siku ya Sabato, wakaketi.
siku ya Sabato wakaketi.
Swali langu, Paulo naye ni Muislamu? Maana hoja ni kuingia katika sinagogi, na sinagogi inasadikika ni msikiti. Kwa hiyo ukiingia humo, Yesu aliingia humo akawa Muislamu. Swali langu, Paulo naye aliingia kwenye sinagogi humo naye akawa Muislamu. Basi kumbe Paulo naye ni mtume wa umma ule. Tuendelee mwalimu wangu kuchunguza vizuri, tutaelewa tu. Sasa mimi nataka nijue maana halisi ya neno sinagogi. Biblia kutafsiri sinagogi kama msikiti wa Kiyahudi ni kuashiria kwamba tafsiri iliyotumika hapo ni tafsiri ya kimazingira, ili watu waweze kuelewa. Maana Biblia iliyotafsiri hivyo ilitafsiriwa pale Zanzibar. Sasa ili watu waelewe, maana wamishonari walikuja hapa Afrika Mashariki wakatafsiri kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sasa pale walipokuwa walikuwa wamejaa misikiti. Sasa ili watu waelewe, ikabidi itumike tafsiri ya mazingira kuonyesha kwamba sinagogi ni msikiti, ila sio tafsiri halisi. Sasa mwalimu wangu, nataka nijue ndani ya huo msikiti, maana yake ni sinagogi.
Naam,
Sijatoka hapo.
ndio
Nataka niondoke na maana tu ya kwamba msikiti ni sinagogi.
ni sinagogi la Kiyahudi.
Halafu sasa tuseme sinagogi ndo msikiti, na tuseme misikiti ya leo kama inafanya kama ilivyo misikiti hiyo. Nisomee 9:20 Matendo. Kwanza nijue huko msikitini ambako ndo sinagogi, huko kwenye masinagogi walikuwa wanafundisha nini?
9:20.
Halafu nichukue ile misinagogi ya kipindi kile nilinganishe na misikiti ya leo inayotafsiriwa hivyo. Nisomee.
9:20 la Mungu linasema,
Walikuwa wanafundisha nini?
Mara akamhubiri Yesu
Mara akamhubiri Yesu
katika masinagogi
katika, usiweke masinagogi, tuweke misikiti. Katika misikiti, kwamba
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
kuna msikiti unahubiriki hivyo
Yesu mwana wa Mungu?
Yesu mwana wa Mungu huko?
Hakuna.
Hakuna. Tuendelee na hizo hoja tu za kusema Yesu ni yani Yesu aliingia kwenye msikiti na msikiti ni sinagogi na inakuwa Muislamu. Kwa hiyo kumbe kwenye misikiti wanahubiri Yesu ni mwana wa,
Haipo.
haipo hiyo misikiti ya leo. Mwalimu wangu 6:5 Mathayo, tujue tena ndani ya misikiti kuna watu wa kina gani?
6:5 kitabu cha Injili ya Mathayo
Yaani ndani ya sinagogi kuna watu wa namna gani? 6:5 Mathayo.
6:5 nasema mwalimu,
Ehe.
6:5 nasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki,
Nisomee hapo. Tena msalipo msiwe kama wanafiki,
kwa maana wao wapenda
kwa sababu hao wanafiki wao wanapenda kusali
kusali hali wamesimama
hali wamesimama.
katika masinagogi,
Kumbe wanafiki wanasali wamesimama wapi?
katika masinagogi.
Na tukisema ni msikiti, kwa hiyo msikiti umejaa wanafiki? Hapana, hiyo tafsiri haiko hivyo. Sasa inabidi twende sasa kwenye somo. Nilikuwa na kuonyesha tu hiyo changamoto. Kwanza mwalimu wangu, tukisema twende ndani kabisa, kwenye sinagogi kuna viti.
Naam.
Kwenye sinagogi kuna viti.
Kwenye
Nisomee 23:6 Mathayo. Kuna viti kwenye sinagogi.
23:6 kitabu cha Injili ya Mathayo
Alafu nikuonyeshe hiyo tafsiri iko mbaya. Usitumie hiyo kitafsiri maandiko ya Mwenyezi Mungu, hautayaelewa.
23:6.
Mathayo utakuta kuna viti ndani ya masinagogi, lakini ukichukua sinagogi iwe msikiti, kisa Yesu ameingia kwenye sinagogi na hauna aya ya kuthibitisha Yesu aliingia msikitini, usitumie hiyo aya vibaya.
Kitabu cha Injili cha Mathayo 23:6 kinasema,
Inasemaje?
hupenda viti vya mbele katika masinagogi yao.
Ndiyo. Umeona, kwanza kuna masinagogi yana viti. Je, misikiti ya leo ina viti? Hamna. Kwa hiyo usitafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu hivyo.
Aina.
Sasa kwanza mwalimu wangu, rudi kwenye Luka 4:16 aya ambayo inatumiwa, alafu tuitafsiri vizuri.
Naam. Kitabu cha Luka 4:16.
Yani hiyo maana haiko hivyo. Nitaka tu nikuonyeshe, alafu sasa turudi tujifunze.
4:16 inasema, akaenda Nazareti,
Sasa shule inaanzia hapa. Akaenda Nazareti, huyo ni Yesu,
hapo alipolelewa,
pale alipolelewa.
na siku ya Sabato
Weka pointi, siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mwalimu wangu, kumbe Yesu desturi yake ilikuwa ni kwenda kuswali siku ya Sabato ndani ya sinagogi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo pointi tuondoke nayo.
Naam.
Nichukulie Qur'ani, niulize kwanza, siku ya Sabato wewe unajuaga ni juma ngapi? Je, ni Ijumaa au kuna siku ingine? Maana tafsiri iliyopo leo ni kwamba sinagogi ni msikiti. Sasa Yesu naye alikuwa anaenda kwenye masinagogi siku ya ibada. Mwalimu wangu, nichukulie 16:124 Qur'ani, utanipigia aya na utanipigia mchuzi wake hapo.
Naam. 16:124. Kitabu cha Qur'ani kinavyoaminika na Umma Muhammad inasema, hakika siku ya Sabato,
Hakika siku ya Sabato ni lini?
siku ya Sabato Jumamosi.
Umeona? Kumbe kwa hiyo Yesu desturi yake ilikuwa ni kwenda kufanya ibada siku ya Jumamosi ndani ya sinagogi. Kwanza ibada ya Yesu ilikuwa na jina na ilikuwa na siku ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Nipigie mchuzi wake mwalimu wangu.
Mchuzi wake hapo unasema
124 nipigie mchuzi wake.
124 nasema Wala sio kuitukuza
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi,
na kuiacha Jumamosi,
na kuiacha Jumamosi,
na kuiacha Jumamosi,
kama ilivyo katika Uislamu kuwa
kama ilivyo katika Uislamu kuwa
ni kuhitilafiana
ni kuhitilafiana
na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
na alivyokuwa Unaona? Qur'ani inasema sio kuitukuza siku ya Ijumaa ukaacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu. Na mwalimu wangu jana alifundisha siku ya ibada na vitabu ndani ya Biblia na Qur'ani vyote vikakubali ni Jumamosi. Sasa ibada ya Yesu ilikuwa ni Jumamosi, sio Ijumaa wala Jumapili. Ilikuwa Jumamosi.
Jumamosi.
Kwa hiyo kama ni hivyo tutaangalia kwanza akina nani wako Jumamosi, ndo walikuwa huko dini hiyo. Mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo ni Qur'ani. Tulikuwa sasa Yesu alienda siku ya Jumamosi akaingia kwenye sinagogi. Na Yesu ukisoma Luka 19:10 alikuja kutafuta kondoo wa Israeli waliopotea na wengine wakiwa wamepotelea kwenye masinagogi. Mwalimu wangu.
Naam.
Kuna kondoo waliopotelea ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Weka hiyo nukta. Ndicho kilichomfanya Yesu aingie kwenye sinagogi.
Naam.
Nitakuonyesha baada ya kuwapata alifanya nini. Weka hiyo swali pembeni, nitakuja nirudi. Nataka niulize Qur'ani. Wewe Qur'ani, unajua kwamba kuna nyumba ya ibada inaitwa kanisa na nyingine inaitwa sinagogi na nyingine inaitwa mahekalu? Unajua kwamba hizi ni nyumba tofauti? Hiyo ni Qur'ani. Nataka niulize Qur'ani, nisomee 22:40 Qur'ani.
22:40 Qur'ani.
Sasa Qur'ani yenyewe inakukatalia usije ukachukua kanisa ukasema msikiti, wala msikiti sio kanisa. Na usije ukachukua masinagogi ukasema ndiyo msikiti. Unakosea, maana Qur'ani inaweka tafsiri nyingine. Nisomee hapo.
22 Qur'ani inasema Aya 40 inasema, wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki,
Aya 40. Ehe. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema wewe tu
ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu,
wewe tu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na yao
na lau kuwa Mwenyezi Mungu
kuwa Mwenyezi Mungu
hawakingi watu kwa watu,
hawakingi hawakingi watu kwa watu. Ehe.
Basi hapana shaka,
Basi weka pointi hiyo, hapana shaka
zingelivunjwa,
hapana shaka, manake hakika zingelivunjwa
nyumba za watawa,
nyumba za watawa ya kwanza na
na makanisa,
Nyumba za watawa ya kwanza inaitwa makanisa, ya pili ya pili ya pili ni masinagogi, ya tatu
makanisa, na masinagogi, ya tatu na misikiti, Misikiti.
na misikiti. Maana Qur'ani inatofautisha, kuna kanisa ni nyumba ya watawa, kuna sinagogi ni nyumba ya watawa, kuna misikiti nayo ni nyumba ya watawa.
Naam. Naam.
Ila sasa wasomaji wakifika kwenye Biblia ndo wanajua kuliko Qur'ani. Ndo wanatafsiri sinagogi ni msikiti. Sasa mwalimu wangu, Qur'ani inatafsiri ni nyumba za watawa, misikiti, makanisa na masinagogi ni nyumba tofauti tofauti. Ngoja nikusomee na kwa Kiarabu ili unielewe. Mahekalu kwa Kiarabu yanaitwa swawamiu, kwa Kiarabu swawamiu, lakini makanisa yanaitwa wabiaun, masinagogi yanaitwa waswalawatun, na misikiti inaitwa masjidi.
Wanakuta wanaandika masjid, hawaandiki masinagogi.
Ni kweli.
Hawaandiki waswara watuni kwamba msikiti ni sinagogi. Maana yenyewe anaitwa waswara watuni. Wanaandika masajida, masjidi. Kwa hiyo ni nyumba tofauti za watawa ambapo majina ya Mwenyezi Mungu yanatajwa. Soma haya hiyo. Anzia hapo na makanisa. Twende.
Hapa nasema na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake humo linafanyeje? Asante sana. Kumbe majina ya Mwenyezi Mungu yanatajwa kwenye makanisa, mahekalu, nini, masinagogi na misikiti. Ni nyumba za watawa, ni nyumba tofauti tofauti za ibada.
Naam.
Sasa Yesu kwa nini aliingia kwenye sinagogi? Nilikwambia alienda kutafuta kondoo wa nyumba ya Israeli waliofanya nini?
Waliopotea.
Waliopotea. Sasa baada ya kuwapata, wewe Yesu uliingia kwenye kanisa au ulifanya nini? Nifunika Qur'ani, nichukulie Biblia Mathayo 16:18. Twende hapo. 16:18 Mathayo, soma.
Nami nikawaambia,
Nami nakwambia, sio nikawaambia.
nami nakwambia, wewe ndiwe Petro,
Ehe. Wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu.
Umeona? Yesu hakuja kujenga msikiti, wala hakuja kujenga sinagogi, wala hakuja kujenga mahekalu. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kumbe Yesu alijenga kanisa. Sasa lazima tuulize kwanza, kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Mwalimu wangu, nichukulie Wakolosai 4:15.
Naam. Wakolosai 4:15.
Yesu anajenga kanisa. Sasa hilo kanisa unalijengaje? Maana hatujawahi kuona siku moja Yesu amebeba fito na matofali anaenda kujenga kanisa. Tutaona alijengaje na kanisa ni nini? Soma hapo.
Wakolosai 4:15, neno la Mungu aliye hai linasema, wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Kimbia hapo mwalimu wangu. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na
na Namfa
endelea.
na kanisa lililoko katika nyumba yake,
Umeona kanisa lililo ndani ya nini?
ya nyumba yake
Kumbe kuna nyumba na ndani wanaoishi humo ni kanisa la nani?
la Mungu.
Kanisa la Mungu ni watu. Kanisa la Mungu ni watu. Na ni watu ambao wamejengwa katika misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Waefeso 2:20. Hiyo utaipata hapo. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tuthibitishe kweli kanisa la Mungu ni watu. Mathayo 18:15. Twende hapo.
Kitabu cha Mathayo 18:15.
Kimbia hapo mwalimu wangu, muda wangu una
18:15, neno la Mungu linasema, na ndugu yako
na dakika 6 tu. Na ndugu yako
akikukosea, nenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu.
akikukosea, nenda umuonye. Nenda umuonye wewe na yeye peke yenu.
Akikusikia, umempata nduguyo.
Akikusikia, umempata nduguyo.
La, kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Ya. Kama hajakusikia, sawa, twende. Lifanyeje? Ndio.
Na asipowasikia,
La, asipowasikia,
asipowasikiliza wao,
asipowasikiliza wao, nini?
liambie, liambie kanisa.
Nini? Weka kituo. Sasa kuna watu nao wanatafsiriki nyumba ile ambao wanaenda kuabudu watu. Hiyo nyumba inaitwa kanisa. Kuna watu wana mawazo ya namna hiyo. Sasa hapa Biblia inaniambia kama hajakusikiliza ndugu yako, nenda liambie kanisa. Sasa huwezi kuniambia kwamba hapo mtu anaenda akaambiwa aambie nyumba.
Jengo aliambie.
Yaani liambiwe jengo kwamba nimekosana na nduguyo.
Ni kwamba waambiwe waumini ambao wamekusanyika hapo.
Naam.
Soma 20 hapo. Sasa kama kanisa ni watu, je, Yesu huwa unakusanyika hapo? Soma.
18:20 Mathayo. Kwa kuwa walipo wawili walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa kuwa walipo wawili, ndio Kwa hiyo Yesu anahudhuria kanisani.
Naam.
Maana kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaoamini na wamejengwa kwenye kweli. Na walipo wanapojadili kwa jina la Yesu, na yeye yupo.
Amen.
Maana yake huwa anaingia makanisani. Sasa mwalimu wangu, hili kanisa la Yesu huwa linajengwaje?
Naam.
Yaani limejengwaje sasa? Lazima hapa tujifunze kitu. Huwa linajengwaje? Nisomee Petro wa kwanza 2:5.
Petro wa kwanza 2:5.
Soma.
Neno la Mungu lililo hai linasema.
Soma hapo.
Inasema
2:5. Nataka nionyeshe hili kanisa linajengwaje. Lakini hakuna sehemu tulimuona Yesu aliweza kuchukua majengo kama nani matofali hayo au fito au mbao akajenga kanisa, hakuna. Ila Yesu alijenga kanisa kwa namna gani? Somee hapo mwalimu.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 5 nasema, nanyi
Nanyi na ninyi
kama mawe yaliyo hai.
Watu huwa wanajenga msingi kwa mawe. Sasa tunaambiwa na sisi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya roho.
Tumejengwa ili tuwe nyumba ya roho.
Ukuhani mtakatifu,
Tena ni ukuhani mtakatifu,
mtoe dhabihu za roho.
Kumbe Mungu anajenga kutumia watu. Soma na Wakorinto wa kwanza 3:9, niishie hapo. Hapo mimi ndipo nitaishia.
Wakorinto wa kwanza
9.
3:9, neno la Mungu linasema, maana sisi tu wafanyakazi,
Sisi, yani mimi na wewe unayenisikiliza hapa, sisi tu wafanyakazi,
tu wafanyakazi
tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi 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 wenyewe ni nini?
pamoja na Mungu, ninyi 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 wenyewe, ninyi wenyewe Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi
ninyi ni mashamba,
Kwanza sisi ni mashamba, ni shamba la Mungu, na sisi ni jengo la Mungu.
ni shamba la Mungu, na sisi ni jengo la Mungu.
Usije ukaenda ile nyumba ya ibada wewe ukaanza kuita kanisa. Kanisa ni watu, na Yesu aliingia katika mikutano ambapo jina lake mwenyewe linatajwa. Hapo ndipo kanisa, na limejengwa kwenye msingi wa kweli, juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Ndugu zangu, nikwambie kwamba kwa mujibu wa haya maandiko, msikiti sio sinagogi, wala sinagogi sio msikiti.
Amen.
Usije ukachanganya hivyo vitu. Basi Mungu abariki. Wa hadha, salamu alaikum wa hafu minkum, jazakallahu alaikum.
Amen.